Okay.
Yule kiumbe mkono wake wa kuume huu akiwa na shoti vile vile aliuinua juu.
Mm. Mm.
Kadiri anavyouinua juu na mimi nainuka chini ya ardhi kuelekea juu.
Unapanda juu na wewe.
Napanda juu na mimi naiacha ardhi huku nikiwa nimekaa vile vile nimegeuka vile vile.
Unaiacha ardhi chini. Ehe. Okay.
Nilipofika saizi fulani hivi kama cha kimo cha tembe hivi, kulitokea giza kwenye, yani kama ni kufumba na kufumbua, niko mtaa mwingine, ila kwenye kijiji chetu hicho mtaa mwingine.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Mtaa huo ulikuwa una visima vingi ambavyo tulikuwa tu wazazi wetu wanavitumia kwa ajili ya kunyweshea mifugo, wengine vilikuwa vimegawanywa, vingine vya kunywa.
Mm. Mm. Mm.
Ni eneo ambalo lilikuwa lina kwa kweli visima vingi.
Okay.
Sasa mvua ilikuwa imenyesha. Ukumbuke mvua ikinyesha maji mengi, kisima vinajaa mpaka vinatapika yale maji.
Mm. Yeah, okay. Yeah.
Kisima kilikuwa kimejaa.
Okay.
Nazungumza kujaa.
Okay.
Yule kiumbe alikuwa yuko ndani ya maji, kasimama kwenye kile kisima, mimi niko nje. Ghafla huu mkono ulikuja ukakaba hapa kwenye koromeo wangu huu wa kwangu huu, ukakaba koromeo ukakutanisha.
Mkono wako.
Unajua, kwanza nilishtuka kwamba hivi sasa nimeumwa na haya matatizo yamenichanganya mpaka sasa inafikia hatua mpaka nijikabe.
Mm. Mm.
Nini hiki kinachotokea?
Okay.
Huu mkono wa kushoto nikaja ili niweze kutoa nijinasue sasa huu mkono wa kulia ambao umeshakaba, nikakuta tayari nishachelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kucha imeingia zaidi, kwa hiyo sina pa kupitisha ili kuweza kunasua.
Mm. Okay.
Wale wenzangu wakiwa wamelala wale wawili, nilipiga niamshe, hakuna aliamka.
Mm. Okay.
Nikaambiwa ya kuchagua yako mawili.
Nani alikwambia?
Ndio sauti inakuja kwenye connection ile phone zile bado zipo.
Okay.
Ayokoa giza ananiambia kuna chagua mambo mawili, kufa au urudi tena kwenye kazi yangu. Likafunikwa, halafu wakaweka mawe, halafu pale nikashikiliwa, nilikuwa sina uwezo hata kunani, wakaanza kusoma,
Mm. Mawe juu ya turubai ambalo limekufunika.
limenifunika juu pamoja na pembeni humu,
Kwa hiyo hakuna hewa ya kuingia wala kutoka.
hakuna hewa ya kuingia wala kutoka, ila hili inatoka kwenye kile chungu. Wakaanza kusoma. Aise, ilikuwa ni mbaya,
Mm. Mm.
kwa sababu sikio kwanza lilituna kama puto likapasuka.
Mm. Okay.
Afu baada ya hapo, kadri walivyozidi kuwa wanasoma, nilikuta nimetoka kwenye mwili huu wa kawaida, sasa nimeenda kwenye ule mlango niliosimulia ule mboko baharini pale, ninaingia ndani.
Mm. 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 Okay.
Halafu sasa kuna nguvu inanivuta ule mlango unafunguka kabisa, kwa sababu na ngazi unafunguka kabisa, unaona na ngazi zile, ule mlango yao maeneo ya Selander pale unafunguka, nataka niingie ndani, halafu navutwa narudi pale.
Huu mlango wa kuzimu baharini hapo. Selander Bridge hapo. Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tumekuwa na utaratibu huu karibia kila siku. Tuko hapa, hili ni darasa ambalo ni kama makutano ambao tunakutanishwa hapa na watu tofauti tofauti. Watu hawa ni wale ambao ndani katika maisha yao sasa wana mafunzo mengi, wana vitu vingi ambavyo vya kutufundisha na kutufahamisha juu ya yale mengi ambayo hatuyajui, lakini sana kuhusiana na Mungu. Kwa tuko hapa kwa ajili ya Mungu, na umekuwa ni utaratibu pia tunakutana na watu ambao wana mapito fulani, wana mikasa fulani, wana shuhuda fulani, waliwahi kuishi maisha ya aina fulani mabaya katika giza, lakini sasa hivi wako nuruni. Mungu amewaokoa, mkono wa Mungu pekee ndio umehusika hapo, na yeye Mungu ndiye ambaye anaturuhusu sisi tuwe hapa na anafurahia hiki ambacho huwa tunakifanya. So karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuna mgeni wetu hapa. Mgeni wetu huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini kabla ya hapa alikuwa yuko gizani, mtu wa kuzimu kuzimu huko, mambo fulani huko mengi sana ambayo alikuwa anayafanya. So kwa sababu tuko naye hapa, tutajifunza vingi kutoka kwake. Atatupa simulizi juu ya yale ambayo aliyapitia, aliyoyaona, aliyoyafanya na mengine mengi zaidi ambayo anayafahamu pia, kwa sababu sasa hivi ni mwalimu pia Unajua bado ukiwa kule ukitoka, manake kuna sehemu utapata kujifunza kuhusiana na neno la Mungu. So ni combination ya vitu fulani vingi ambavyo unatakiwa uvijue. Kwa hiyo karibu sana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mzima.
Mzima kabisa.
Karibu sana.
Asante. Nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi sana. Na watazamaji pia bila shaka wamefurahi pia kukuona, kwa sababu na tukukaribishe pia.
Ndio.
Hii ni sehemu ambayo wanapita watu tofauti ambao ndani yake wanakuja wanatueleza mambo mengi, wanatufundisha mambo mengi kuhusiana na Mungu, lakini ndani yao pia wanakuwa na shuhuda ambazo waliwahi kupita katika maisha fulani huko nyuma.
Ndio. Ndio. Wahi kupita.
Kwa hiyo tukukaribishe sana na tuko tayari kusikia juu ya yale ambayo ulikuwa umeyapitia.
Asante. Asante. Kwanza niwapongeze kwa kipindi hiki kabla tujaanza simulizi hii ambayo ninaamini itamtoa mtu mmoja hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nashukuru. Ndio. Okay, sawa.
Neno la ushuhuda ni nzuri kwa sababu Ufunuo Yohana sura 12 mstari ule wa 10 mpaka 12, Biblia inazungumza kwamba shetani alishindwa kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ushuhuda una kawaida wa kumtoa mtu hatua moja kwenda hatua nyingine.
Amen, amen.
Kabla sijaanza kusimulia ama kutaja majina yangu, ni vizuri tuweze kujikabidhi mbele za Mungu na mtazamaji, msikilizaji pia tumkabidhi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Unajua haya mambo ya giza yana uzito wake.
Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo ni vizuri kwa ajili ya kuyaweka mbele za Mungu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Tuombe. Baba, asante Mungu mwenye neema na nguvu, katika jina la Yesu. Tazama tunapoanza huu ushuhuda uliohusu maisha yangu, lengo ni kukutukuza, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema na nguvu, mwenye uwezo wa kumtoa mtu chini ukampeleka juu, wa kumtoa mtu kwenye giza na kumweka nuruni. Namkaribisha mtazamaji na kumweka mikononi mwako, ili ushuhuda huu ukawe neema kwake na ukombozi kwake na uzima kwake, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Nianze kwanza kwa majina yangu.
Itakuwa vizuri.
Hapo awali nilikuwa nikiitwa Emily Steven Adhalia Malima, lakini kwa sasa ninaitwa Amani Steven Adhalia Malima.
Okay. Jina la kwanza ndo limebadilishwa.
Jina la kwanza tu ndo limebadilishwa, japo nikirudi kule nyumbani kwetu watu huniita jina siku zote, mara nyingi huwaga halifi, lakini unaitwa.
Labda ukizaliwa upya.
Ukizaliwa upya unakuwa kiumbe kipya kupitia Kristo Yesu.
Sawa sawa.
Nimezaliwa 1985 mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Ilikuwa ni wapi?
Ninatokea mkoa wa Dodoma katika wilaya kipindi hicho ilikuwa inaitwa Dodoma Vijijini, lakini sasa hivi imebadilika, wanaita wilaya Bahi.
Okay. Bahi.
Bahi.
Sawa. Bahi kuna kijiji kimoja kinaitwa Kintingu. Unakijua?
Kitingu nishagai kwenda kwa sababu miaka ya nyuma pia nilifanya biashara ya kuuza bucha pale Dodoma ya mbuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka kwenye minada.
Sawa.
Kwa vijiji vingi vya Dodoma kidogo nimepita pita.
Okay, sawa.
Amina. Mtazamaji wetu mpendwa, kama nilivyokwisha kujitambulisha kwa majina yangu, kwa sasa naitwa mtumishi Amani Steven Adhalia Malima, ni mzaliwa wa Dodoma, kabila langu ni Mgogo.
Ndio.
Simulizi yangu inaanza au simulizi yetu inaanza ndoa ya baba na mama baada ya kuwa wamefunga.
Baada ya kuwa umefunga.
Baada ya kuwa wamefunga, kwa sababu
Na hapo tunazungumza miaka ya nyuma zaidi.
ni miaka ya nyuma, kwa sababu walifunga ndoa yao ya mambo ya kimila ilikuwa mwaka 1982.
Okay.
Sababu kaka yangu aliyezaliwa niliyemfuata mimi ni kwamba yeye amezaliwa 83.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa wamefunga hiyo ndoa, kwanza history ya wazazi wangu kwa kweli yatatanisha mpaka sasa huaga sijui, najiita tu Mgogo, lakini kwa kusema ukweli mpaka babu yangu sijui alitokeaga wapi. Hili jina la Malima mara nyingi nimeulizwa kwa nini unaitwa Malima, lakini sina jibu, na najibu tu watu kwamba naitwa Malima kwa sababu nimekuta babu yangu alikuwa akiitwa Malima.
Okay.
Lakini babu yangu mzaa babu mzaa, yani babake babu yangu alihamia katika mazingira kwenye kijiji hicho cha kwetu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo maisha kaendelea, akapata watoto. Sasa baada ya babangu na mamangu kuwa wameoana, Walianza kuishi maisha ya ndoa kama tunavyofahamu. Ila upande wa mamangu walikuwa ni matajiri wa ng'ombe.
Upande wa mama.
Mama walikuwa matajiri wa ng'ombe, walikuwa wana asili ya Kimasai.
Okay.
Babu mzaa kizazi na kizazi walitokea huko Masaini. Kwa hiyo walikuwa wana asili ya Masai. Hata babu mzaa mama nilimuona, japokuwa nilikuwa mdogo, alikuwa ni Masai kabisa, mwenye kuvaa nani, kutoboa masikio, ni Masai kama Masai.
Okay.
Sasa walikuwa ni matajiri wa ng'ombe sana na nafaka katika hicho kijiji.
Mm. Ndio.
Lakini kwa upande wa baba, wao walikuwa mara nyingi ni wafanyabiashara, walikuwa ni wafugaji, lakini hawakuwa na uwezo kama upande wa mama. Mama walikuwa na uwezo mkubwa zaidi.
Sawa. Okay.
Sasa baada ya kuwa wameoana baba na mama, ndoa ile iliendelea, wakapata mtoto wa kwanza, walimuita Bahati ambaye ni kakaangu.
Okay. Mhm.
Baadaye nikaja, baada ya kuwa mamangu amepata, kabla ya kupata ujauzito ulianza mgogoro wa ndoa.
Okay.
Mgogoro wa ndoa ulikuwa ni mkubwa, zilijaribu suluhu mbalimbali, lakini zilikuwa zinaleta changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku mama yangu aliamua kutoroka akaja Dar es Salaam,
Mhm. Okay.
maeneo ya Pekasi. Pale Pekasi zamani kilikuwa ni kiwanda kwa kinasindika nyama tunavyosimuliwa miaka ya nyuma.
Eh.
Sasa kiwanda hicho kilikuwa kinafanya kazi katika hiyo kabla hiyo miaka na baada kikuja baadaye kikaja kikafa.
Okay.
Kwa hiyo alienda kwa dada yake mkubwa. Baada ya dada yake akafuatia mwingine ndo akaja yeye. Kwa hiyo alikuja huku kwa ajili ya kupumzika. Na alivyokuja huku alijigundua ana mimba ya mwezi mmoja na pointi.
Okay. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu kama unavyofahamu mjini kuna mambo mengi, baada ya kuwa amejigundua na wale rafiki wa dada yake kuwa wamejua, wakamwambia kwa nini usitoe hiyo mimba wakati umetusimulia ndoa yako ina mgogoro na inaenda kufa?
Na ndio maana umeondoka?
Toa mimba ili uendelee na maisha mengine uolewe.
Mhm. Okay.
Hii simulizi alinisimulia mamangu.
Okay, sawa.
Anasema walimtwangia kisamvu na wakachanganya na dawa nyingine, wakasema kunywa ili uweze kuua hicho kiumbe ili maisha yaweze kusonga mbele, kwa sababu bado ni binti mdogo.
Mm. Sawa sawa.
Sasa mamangu alinisimulia, alisema alikaa mahali akafikiria sana kwa kina, lakini moyo ulimjia na mawazo ya kwamba rudi kwa wazazi wako ukatunza hiyo mimba, mbona kwenu nyinyi ni matajiri ng'ombe, nini kinachokusababisha utoe?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kitu fulani kama kilikuwa kinamuelekeza hivi.
Okay. Yeah.
Lakini katika familia yetu ya upande wa mama na upande wa baba hapakuwa na swala la wokovu.
Okay.
Walikuwa ni watu wa dini. Upande wa mamangu walikuwa ni watu wa matambiko pamoja na wapishi wa pombe.
Okay. Sawa.
Upande wa baba walikuwa ni watu wa dini, lakini ni dini ile tu si ya kumcha Mungu, kwa sababu hata matendo, maisha yalikuwa hayana udhihirisho wa kumcha Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mama akafikiria, baadaye akaomba nauli kwa dada yake akarudi.
Okay, sawa. Mm.
Alivyorudi kujigundua kwamba ana ujauzito, wazazi wakajaribu kufanya suluhu kati ya upande wa baba na upande wa mama, lakini walivyogundua kwamba ana mimba, baba akakataa kwamba hiyo mimba sio ya kwangu.
Mm. Okay.
Baada ya kukataa kwamba hii mimba sio ya kwangu, na ndugu na upande wa baba walikataa kwamba sio ya kwao, ujauzito huo hauwahusu wao.
Mm.
Kwa hiyo mama ilibidi aanze kuishi katika kwa wazazi wake upande kule wa babu yangu mzaa mama, ndivyo alivyokuwa anaishi wale matajiri ng'ombe kule.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kule alikaa kule.
Mm.
Sasa kwenye kuzaliwa kwangu na ile mimba ilichukua muda, kwa sababu mimba ilikaa zaidi ya miezi 11.
Okay. Miezi 11.
Zaidi ya miezi 11 kujenga mimba.
Shida ilikuwa ni nini ulivyouliza?
Kwa kweli mama anazungumza, anasema ile mimba ilimsumbua sana, kwa sababu mara kadhaa ilitaka kutoa uhai wake.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo na kwa upande wa hiyo miezi 11 zilikuwa changamoto nyingi katika hiyo mimba, mara inataka kutoka, mara vile, mara inataka kumuua, mara vile. Kwa hiyo changamoto zikawa ni nyingi sana kuhusiana na swala hilo.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku Bibi yangu mimi alikuwa ni mkunga.
Mm.
Mkunga kwa nyakati zile ni watu ambao walikuwa wanasaidia wakina mama waweze kujifungua.
Sawa.
Ukiangalia kwa kitabu kile cha nani Kutoka sura ya pili utakuta wana wa Israeli walikuwa wana wakunga ambao walikuwa wanawasaidia wale. Kwa hiyo wakunga ni kama kwa sasa ni madaktari, ila wale walikuwa na utaalamu huo tu wa kuhusu kuwasaidia wakina mama wanajifungua, ila hawakuwa na zana za kisasa kama sindano nini, hapana, hapakuwa na kitu cha namna hiyo.
Yeah. Eh, sawa sawa.
Kwenye kuzaliwa ilikuwa ni shida kwa sababu bibi yangu
Alishindwa nini?
alishindwa kuweza kumsaidia mamangu kujifungua.
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi wabebe wakampeleka katika hospitali ya kijiji enzi hizo, kwa sababu sisi tulikuwa kipindi kile kwa wa Tanzania wanafahamu kulikuwa kuna kipindi cha kuhamisha vijiji, vilitoka kule polini wakavileta huku center.
Okay. Mm.
Nyerere alifanya tukio hilo kwa ajili ya kuwakusanya watu pamoja ili waweze kupata elimu na afya.
Mm.
Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo japokuwa sisi mababu walihamishiwa huku kwenye kile kijiji kile cha jamaa na umoja huku, lakini kule mashambani wazazi wetu sisi walikuwa wanaishi kwa sababu ya mifugo, kwa upande wa babu mzaa mama, sababu singeiweka mifugo sehemu ya center, ni ngumu, walikuwa na mifugo mingi sana.
Mm. Mm. Yeah, okay. Ah, sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ikawa ni shida, wakabeba wakampeleka hospitali. Walikuja madaktari na manesi wa kike wakashindwa lile zoezi lile.
Mhm.
Kwa hiyo hali ikawa ni mbaya kweli kweli, hali ikawa ni mbaya, lakini mwisho wa siku alikuja daktari mmoja wa kiume ambaye jina lake aliitwa Emili, ndiye alifanikisha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakaniita jina la Emili kwa sababu ya yule daktari alifanikisha zoezi lile la kuweza.
Ah, hawa wengine walishindwa kwa sababu gani? Ugumu ulikuwa uko wapi?
Ugumu ulikuwa upo kama tutakavyoona mbele.
Mm.
Inaonekana kwamba kabla hata ya babangu na mamangu kukutana kwa ajili ya kuolewa, huko mababu na mababu tayari walikwisha kuingia agano na shetani kwa ajili ya kuandaa mtoto fulani.
Mm. Ah, okay.
Na mtoto huyo, hiyo kula ilikuja kuniangukia mimi, japokuwa katika ukoo wa mama na ukoo wa baba kuna changamoto nyingi ambazo nitazieleza ambazo zilikuwa zinasababisha waweze kutambika.
Ah. Mm.
Kwa ni kama ni mtoto hivi alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya saa, wakati, ili aje azaliwe kwa ajili ya kitu fulani katika ulimwengu wa roho.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu kama lazima hili watu ningependa watazamaji wajue na pia na wewe ujue, kwa sababu tunafaidika wote.
Okay, sawa. Ndio. Ndio. Ni kweli.
Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinachoitwa maagano ama agano.
Okay.
Kwa sasa tunatumia neno mkataba.
Mm. Okay.
Huu mkataba inawezekana mtumishi wa Mungu akaingia na Mungu ama mtumishi wa shetani akaingia na shetani.
Mm. Okay.
Kwa mfano, kama ni mtumishi wa Mungu akasema kwamba Mungu, ukinijalia mimi kupata huyu mtoto nitamtoa. Mfano mzuri, ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya kwanza utakuta Hana anamwahidi Mungu kwamba ukinipatia mtoto wa kiume nitamtoa awe mtumishi wako.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa ule ni mkataba, japokuwa ni matamko katika ulimwengu huu wa kawaida wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anasaini, anaweka tiki.
Kwa hiyo yoyote ambaye ataahidi kitu fulani mbele za Mungu lazima akitimize.
Kitatimia. Na ndio maana Mungu anasema kwamba usiweke nadhiri, itoe nadhiri. Nadhiri ni ahadi. Na hii ni hata kwa watu wengi tunakosea sana.
Ndio. Okay. Mm.
Kama huna hicho kitu cha kuweza kumwahidi huyo mtu kukitimiza, au umekosa, mwambie.
Mm. Mm.
Na kwa Mungu hivyo hivyo, unaona, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari isha saini, utatoa.
Okay. Ndio. Mm.
Na mara nyingi huwaga tunamwahidi Mungu hatutoi. Unaweza ukashangaa ukaja ugonjwa kwa kupita ukalipa kupitia ugonjwa wako, utatumia fedha, ulimwahidi Mungu.
Okay. Mm.
Kwa unapoona umemwahidi Mungu, mpendwa mtazamaji, umemwahidi Mungu, umeshindwa kutimiza kile kitu, zungumza na Mungu.
Okay.
Nilipenda nitimize hiki, lakini kwa moyo wa dhati, si kwa hila, sababu Mungu hadanganywi, anajua moyo.
Okay. Okay. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nitaka nitimize, lakini nimeshindwa.
Okay.
Ninaomba rehema katika hili, nisonge katika hiyo. Kwa hiyo katika ule mkataba ambao uliingia na Mungu wa agano lile, Mungu analiondoa.
Ndio. Okay.
Hivyo hivyo na kwa upande wa shetani, wapo wanaoingia agano ama makubaliano ya mkataba.
Mm.
Na hili utalikuta katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8.
Ndio.
Kulikuwa kuna Simoni yule mchawi ambaye baada ya Filipo kuhubiri Injili, yule Simoni ambaye alikuwa mchawi, Biblia inasema tangu udogo wake alikuwa yuko mshirikina.
Yeah.
Hili tutaliona mbele kwamba katika mambo ya kuweka wakfu yanakuweje, lakini turudi katika kuzaliwa huko ambako kunizaliwa.
Sawa. Yeah.
Sasa baada ya kuwa nimezaliwa, nilizaliwa, nimezungumza kwamba ilikuwa zaidi ya miezi 11.
Mm.
Kwa hiyo akafanikisha lile zoezi, lakini katika hali mbaya, kwa sababu mama yangu damu zilitoka nyingi sana, kwa sababu ya ile hali ile.
Okay. Mm.
Sasa na kwa sababu kipindi kile hapakuwa na teknoloji za kutundikia damu vijijini, ni ngumu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ikawa tu ni hivyo, neema ya Mungu iliweza kumponya.
Okay.
Sasa baada ya kuwa nimezaliwa, nikawa ninakuwa kadiri ya umri unavyozidi kwenda, lakini mamangu ananisimulia kwamba kuna matukio mengi ambayo yalikuwa ya ajabu katika huo ukuaji wa udogo huu.
Mm. Ambayo yalikuwa yanatokea kwa nani?
Yalikuwa yanatokea kwangu mimi kipindi cha nikiwa bado ni mdogo,
Yakiwa unayafanya au yanakujia tu?
yananijia.
Ehe, ni yapi?
Mfano anazungumza kwamba kuna kipindi labda zile hatua za kwanza kutambaa, kwanza kukaa, kutambaa, zilikuwa zinakuja homa au tatizo ambalo ni gumu kuweza kutatulika, alafu kwake yeye mama linakosa msaada.
Mm. Okay.
Yaani ilifika wakati hata mama yake au baba yake kumsindikiza kwa ajili ya kwenda labda hospitali ama kutafuta mitishamba. Kwa kipindi kile tukumbuke kwamba mitishamba ilikuwa imeshika kasi sana.
Ndio.
Watu wanaenda labda unakuta, nazungumza mambo ya waganga sasa.
Okay, sawa.
Anatoa hapo, ananipeleka huko kwa waganga, lakini hata waganga walikuwa wanamsimulia mama, wanasema kwamba huyu mtoto anaonekana si wa kawaida kawaida, yani si wa kawaida huyu mtoto, japokuwa ni mtoto.
Yeah. Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo tu ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, nikiwa nimefikia miaka 4 kuja 5 kidogo nilizaliwa, nilikuwa na ufahamu pia mimi mwenyewe wa maajabu ajabu tu.
Mm. Okay.
Nilikuwa na uwezo wa kugundua vitu ambavyo labda kama kuhisi kwamba kuna hatari hapa inataka kuja, kwa hiyo mimi naweza nikaondoka, hatari baadaye ikaja ikatokea.
Yeah. Okay. Okay.
Unaona? Kwa kama kuna nilikawa kama na muongozo wa kitu fulani, nikawa mtoto ambaye sieleweki.
Okay.
Yaani kwamba hata mimi mwenyewe ikifika wakati nikawa ninajiuliza kwamba hivi mbona kama niko tofauti na watoto wengine, ni nini hiki ambacho kipo?
Okay.
Lakini sasa sikuweza kupata msaada kwa sababu wazazi wangu hawakuwa wanamjua Mungu.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa simulizi yetu inaanza rasmi nikiwa na miaka 6 kuja 7.
Miaka 6 kuja 7.
Nikiwa na miaka 6 kuja 7.
Kipindi ambacho umezaliwa na umeanza kukua mpaka hivyo vitu vingine ambavyo vinatokea hapo ambavyo vya mama vinakuwa sometimes vinampa ugumu, vinamletea shida fulani. Hata kwa mfano umetolea mfano pale wa kukusindikiza labda kama ni hospitali au wapi, tayari baba alikuwa bado wameshaachana au walirudi?
Asante sana kwa kuweza kunikumbusha hilo, kwamba baada ya kuzaliwa tu mimi na alivyoniona kwamba nimefanana naye, yeye alichoacha alitoa jina, halafu jina hilo halikuwa zuri na lilikuja baadaye kunitesa.
Mm. Yeah. Alikupa tu jina.
Jina tu kwamba alitoa jina kwamba niitwe Msichoke.
Mm-hmm. Msichoke. La Kiswahili kabisa ili msichoke.
Hivyo hivyo Msichoke.
Akiwa na maana gani?
Ili kwa kweli niliweza kukaa na mama mdogo, mdogo wake mamangu ni mama mdogo, akanisimulia kwamba hata wao liliwashangaza kwamba huyu anaitwa Emily, kwa nini atoe jina la pili la Msichoke?
Mm. Okay.
Kwa sababu mama yangu alikuwa ni mfanyabiashara wa mafuta ya taa, alikuwa anachukua Dodoma mjini kuja kuuza yale mafuta ya taa, kuja kuuza yale magereni yale ya chuma kipindi kile, kama wanaoyakumbuka, yalikuwa sio madumu, yalikuwa madumu yale ya chuma chuma kama bati hivi.
Yeah, nakumbuka. Yeah, chuma chuma kama bati bati fulani. Yeah.
Alikuwa anaenda anachukua na kuja anauza, na huku anapika pombe. Alikuwa ni mpishi wa pombe mashuhuri katika ukanda wa Dodoma vijijini.
Yeah.
Alikuwa ni mpishi wa pombe mashuhuri sana enzi hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo babangu alichukua pesa ya biashara ya mafuta kwa lengo la kwenda kununua mafuta kwa ajili ya kuja kufanya biashara.
Mm-hmm.
Lakini bahati iliyo mbaya ile ndiyo alitumia nauli kuja Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo biashara mafuta ikawa imeishia hapo. Lakini kwa kipindi hicho familia ya mama yangu ilifilisika kwa sababu ng'ombe wale waliibiwa wote.
Mm.
Yalikuja magari polini wakati mchungaji akiwa anachunga.
Ah, ilikuja kuchukua?
Walikuja kuiba wale wezi.
Ehe.
Yalikuja magari kadhaa, wakamchukua yule wale wachungaji wakawakatakata mapanga, hawakufa ila walichukua ng'ombe zote.
Mm.
Yaani pale nyumbani walibakia ndama. Tuna bahati mbaya kwa siku hiyo, sijui kulitokea nini, kwamba hata wale ndama wa kiasi fulani waliruhusiwa kwenda machungoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ng'ombe ninavyozungumzia wote ni wote, walibakia ndama kama wawili watatu tu, lakini ng'ombe zilikuwa ni nyingi, magari yalikuwa ya kutosha, haijulikani yalitokea wapi, yalitumwa na nani mpaka leo.
Waliondoka wote.
Na babu yangu alishaga fariki miaka ya nyuma, hakujua aliyehusika na hili swala.
Ng'ombe walikuwa kama wangapi hivi kwa idadi?
Kwa kipindi kile ng'ombe walikuwa zaidi ya 300 kuja mpaka 400. Kwa hiyo unapozungumza kwamba magari yalikuwa ni mengi, yalikuwa ni mengi, haijulikani yalikuwa ni ya nani, yalitoka wapi na ilikuwa hichi.
Ah, wengi sana. Mm. Mm. Kwa hiyo umaskini ukaingia kwenye familia.
Umaskini ukaingia kwenye familia ya upande wa mama yangu, kule upande wa babu mzaa mama, kwa sababu mimi sisi pamoja na kakangu tumekulia upande wa babu mzaa mama, hatukukulia upande wa baba huko.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo baba baada ya kuwa ameondoka amekuja, aliniacha nikiwa na mwezi mmoja.
Okay.
Mwezi mmoja tu. Kwa hiyo baada ya kuwa ameondoka, amekuja Dar es Salaam, alioa mwanamke mwingine.
Okay.
Kwa hiyo na ndoa ile iliishia pale. Iliishia pale ile ndoa.
Ndoa ya baba na mama.
Baba na mama, kwa sababu katika upande wa baba
Okay. Mm.
baba mmoja mama mmoja tumezaliwa wawili, mimi na kakaangu.
Okay.
Halafu mama mmoja baba mbalimbali wamezaliwa wawili, wa kiume na wa kike.
Okay.
Halafu baba mmoja mama mbalimbali wamezaliwa wawili, wa kiume na wa kike.
Sawa.
Kwa hiyo tuko mseto katika hii familia hii.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo baba aliondoka na ndio ikaishia hapo.
Mm. Mm.
Sasa nikiwa na miaka 6 kuja 7,
Mm.
nyumba za kipindi kile hazikuwa za bati. So kuna vijana wamezaliwa katika miaka 2000 hawafahamu nyumba za enzi hizo zilikuweje.
Yeah.
Kwa Dodoma zilikuwepo nyumba za tembe na chachi za manyasi.
Mm.
Lakini zilikuwa za tembe. Tembe maana yake unajenga nyumba ya udongo, ukuta na juu unapaulia udongo.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kama suti hivi.
Kwa hiyo ile ndani ukiwa ndani mvua inanyesha unakuwa usikii chochote, si ndio?
Ukiwa ndani husikii chochote.
Yeah, inazidiwa hizo nyumba.
Husikii chochote. Ila labda radi ikipiga ndio unaweza kusikia na maji yakichuruzika, kwa sababu huku mwishoni unafunga kamba ili maji yale yafuate michirizi.
Yeah.
Sasa changamoto itakuwa kama wenye uwezo walikuwa wanaweka cement juu ili maji yachuruzike.
Cement.
Wasiokuwa na uwezo walikuwa wanaweka hivyo hivyo.
Ah.
Kwa hiyo maji yakipiga yakirudi huku yanaondoka na ule udongo. Kwa hiyo baadaye unakuta inaanza kuvuja.
Ah. Yeah.
Mvua ikikata tena mnachukua udongo mnaweka.
Yeah.
Yalikuwa ni maisha ya namna hiyo.
Sawa sawa.
Sasa mama yangu kama nilivyozungumza, yale mashamba baada ya baba kuwa ameondoka aliendelea kuyatumia katika kilimo.
Mm. Mm.
Alikuwa analimisha kupitia pombe na kupitia kuajiri watu kwenye swala la pesa kuwalipa.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni mwezi kama wa pili hivi.
Mm.
Alienda shambani, mimi aliniacha nyumbani.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa naishi na mama, kakaangu alikuwa anaishi na babu mzaa mama. Kwa tulikuwa tuko mbali mbali kidogo.
Okay, sawa. Sawa.
Wakati nikiwa ninacheza pale nje, nikiwa nacheza nje kwenye karibia na ukuta wa tembe, kama mita kadhaa kutoka kwenye ukuta wa tembe, radi ilipiga, lakini ilikuwa mvua hainyeshi.
Mm. Yeah. Mm. Ni radi kavu ambako hakuna mvua.
Hakuna mvua wala wingu.
Aha.
Tukumbuke mwezi wa pili mvua huwaga inaachia kidogo kwa ajili ya palilizi.
Okay.
Yaani mvua inanyesha alafu kuna kipindi inaachia kwa ajili watu wafanye kazi.
Okay.
Ilipiga radi kubwa.
Mm. Okay.
Radi. Baada ya kupiga radi nilishtuka kwa sababu nilikuwa nimegeukia naangalia upande mwingine, radi imepiga nyuma yangu.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya kupiga radi niligeuka ili niangalie kuna nini kilichopiga pale kwenye radi.
Okay.
Baada ya kugeuka nilikuta yuko kiumbe wa maajabu ambao sina maelezo ya kuweza kumueleza, lakini kunacheza umeme.
Mm.
Yaani ule umeme wa ile radi unatikisika vile eneo lile ambapo alikuwa kwenye yule kiumbe na eneo lote pale ambapo alikuwa yupo mahali pale.
Mm. Ni kama limemzunguka.
Ni kama limemzunguka.
Aha.
Sasa kawaida ya mwanadamu ukiona kitu cha kushtuka Mungu ametuwekea nywele zinasisimka, unakuta kama vile zinataka kung'oka.
Okay.
Yaani hata ukipita sehemu ya hatari unakuta
Zinasimama fulani, vinyweleo kama vinaotaota fulani, kuna ishara fulani hapa, kuna kitu ambacho sio cha kibinadamu binadamu.
nywele vinasimama, kuna ishara fulani hapo, kuna hatari. Sasa hiyo ni ishara, lakini mimi nilikuwa naona kitu live sasa, si ishara tena.
Okay. Mm.
Kwanza nilishtuka.
Okay.
Baada ya kushtuka yule nikiwa maana siku yani niligeuka shingo kuangalia, sikugeuka mzima mzima.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Yule kiumbe mkono wake wa kuume huu akiwa na shoti vile vile aliuinua juu.
Mm. Mm.
Kadiri anavyouinua juu na mimi nainuka chini ya ardhi kuelekea juu.
Okay. Unapanda juu na wewe unaiacha ardhi chini.
Napanda juu na mimi anaiacha ardhi huku nikiwa nimekaa vile vile nimegeuka vile vile.
Ehe. Okay.
Nilipofika saizi fulani hivi kama cha kimo cha tembe hivi, kulitokea giza kwenye, yani kama ni kufumba na kufumbua, niko mtaa mwingine, ila kwenye kijiji chetu hicho cha mtaa mwingine.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Mtaa huo ulikuwa una visima vingi ambavyo tulikuwa tu wazazi wetu wanavitumia kwa ajili ya kunyweshea mifugo, wengine vilikuwa vimegawanywa, vingine vya kunywa.
Mm. Mm. Mm.
Ni eneo ambalo lilikuwa lina kwa kweli visima vingi.
Okay.
Sasa mvua ilikuwa imenyesha. Ukumbuke mvua ikinyesha maji mengi, kisima vinajaa mpaka vinatapika yale maji.
Mm. Okay.
Kisima kilikuwa kimejaa.
Yeah. Okay.
Nazungumza kujaa.
Okay.
Yule kiumbe alikuwa yuko ndani ya maji, kasimama kwenye kile kisima. Mimi niko nje ila nimesimama.
Okay. Yaani ni hivi, wakati imetokea hiyo hali ya yule kukufanyia hivi na wewe kusimama, kufumba na kufumbua, ukajikuta huko eneo hilo lingine, lakini umesimama na unamuona yeye yupo.
Niko lingine sio nyumbani. Nimesimama kwenye maji, kasimama katikati ya kisima kwenye maji.
Aha. Mhm.
Baada akiwa akisimama kwenye maji, aliniita njoo.